Imekuwa anasa, imekuwa anasa. Kama una hela kujifungua utakufa wewe. Leo mama mjamzito anajifungua katika mazingira magumu kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimetengeneza mateso na kimeyafanya mateso wananchi wazoee, wahisi ni sehemu ya maisha yao. Wakina mama leo katika nchi hii iliyojaa madini ya kila aina, iliyojaa utajiri wa kila aina, iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, wakina mama hawa vijijini bado hawana uhakika wa kujifungua salama, wanabeti, hauna uhakika. Wakati watu wa mijini, wiki ya kwanza mama amepata ujauzito, mwezi wa kwanza mama amepata ujauzito, anakwenda hospitali, anaambiwa una ujauzito wa mwezi mmoja na ni mtoto wa kiume. Akienda mwezi unaofuata anaambiwa damu yako ndogo, kale matembele iongezeke. Akienda mwezi unaofuata anaambiwa mtoto anaendelea vizuri, anapumua. Ukitaka kumwangalia, angalia kwenye kioo, anamuona mtoto wake tumboni, anaondoka kwa amani. Ikifika miezi mitatu bado anaambiwa unaendelea vizuri, anza mazoezi. Anajifungua salama. Kama mtoto amekaa vibaya, anaambiwa sogea hospitali, mtoto amekaa vibaya, utajifungua kwa operation. Mama wa kijijini anapata ujauzito, anakaa akiwa hajui, siku ya mwisho anaenda kujifungua, ndio anagundua hawezi kujifungua kwa sababu mtoto amekaa vibaya, inabidi akafanyiwa operation. Na operation iko mbali, mpaka apelekwe mijini. Mama anafia kwenye gari, watoto wananchi wanakuja kuweka msiba, mama amekufa, mtoto amekufa, wanalia, wanazika, wanasema Bwana ametwaa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe, wakati CCM ndio imetwaa. Peoples! Peoples! Wakati watoto wao wanajifunza Kiingereza toka wakiwa darasa la kwanza, wanasoma shule za bei ya juu. Nyinyi watoto wenu wanaenda kujifunza Kiingereza wakiwa chuo kikuu. Wakati nyinyi mnateseka, wao wanaishi maisha ya anasa. Ndugu zangu wananchi wa Mkunda, naomba sana, naomba sana mnielewe.